Na huku unasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe 30 na mwezi ni wa tatu 2026. Tutakwenda kumalizia mwezi wa tatu hivi. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga ambaye nilikuwa kurushia haya matangazo saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira Afrika Mashariki, na tunashukuru sana kwa wote ambao wako wanatusikiliza. Goma, hali halisi pamoja na Minova ikoje? Wananchi wa jimbo la Kivu ya Kaskazini wanaishi katika mazingira gani chini ya utawala wa M23? Mateka jimboni Kivu ya Kusini. Rais kuhusu viongozi wageni ambao walikuwa wakiongoza nchi hii, wakati anazungumza na viongozi wa jadi, viongozi wa asili maeneo ya Bandundu, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alizungumza pointi mbili kubwa. Pointi moja ilikuwa ni wageni ambao walikuwa wanaongoza nchi hii. Anasema hivi, watu ambao tulikuwa tunategemea, tunafikiria kwamba ni wazawa, sawa, viongozi wazawa, kumbe walikuwa ni wageni na walikuwa wanafanya kazi kwa ajili ya kunufaisha adui. Pointi ya pili, rais akasema tena, Marekani itatusaidia kuweza kuimarisha jeshi, kuwa na jeshi kubwa, jeshi imara na jeshi lenye nguvu. Na vile vile Marekani itakuja na dolari, kuja kuwekeza dolari, watajenga makampuni, watatengeneza barabara, miundombinu mbalimbali, na hivyo watoto wetu watapata ajira. Sasa nawataka nyinyi viongozi wa jadi, kuweni mstari wa mbele kuhamasisha vijana, kuhamasisha wananchi kwa hizi hatua ambazo tuko tunazikamata. Na jambo jingine pia, entités zinazokuwa libérées kwa sasa hivi na FARDC na wazalendo ziko zinaendelea na kuwa sécurisées. Na hapa ndo nitaka niwaambie hivi, nyinyi ambao mko mnasikiza maneno ya M23 kuambia oh, hatutatoka, hatutatoka. Ah, okay, sawa, si tutaona kwa tu tunaenda, tutaona kwa tu tunaenda kama mnatoka ama amtoki. Unaona maire de la ville wa Goma wa M23 baada ya ile mitingi yenye alisema leo iko entre parenthèses, ya risque atakuwa arrêté. Sawa, huyu bwana Katembo huko risque ya kukamatwa kwa sababu alitenir malangaji za zenye zina nuire tena nani M23 mbele ya communauté internationale. Washawambia watoke na ndo wako wanaanza kutoka. Meye anakamata jukumu la kuzungumza hadharani kusema kwamba hatutatoka, tutaenda wapi? Tuko hapa hapa, sie tunatoka 30 kilomètres, serikali nayo inatoka 30 kilomètres. Sie tunatoka 30 kilomètres, serikali nayo itoke 30 kilomètres. Welcome, hawana akili sawa, atakuwa arrêté na wakimkamata wanampeleka Rumangabo. Silo habari zenye nilipata ndo hizo, na hizo ni kutokea Goma. Kwa hiyo ndugu zangu, mazingira yenye iko inaendelea sio mazingira mabaya, ni mazingira mazuri sana, na on combat jamais la République. Huwezi kupiganisha taifa. Taifa ni taifa, lina nguvu kubwa, na kwetuko tunaendelea hivi tu tunazidi kufanya makubwa na kuchukua maentités mbalimbali. Hili swala inabidi kuweza kuwa nalizungumzia mara kwa mara, sababu tuna wacompatriotes wetu ambao wako nakata tamaa. Sasa tuanze na hilo hilo swala la chini la maentités ziko zinakuwa libérées. Muone kila fasi kwenye M23 ilikuwa ilikuwa wanakimbia, sababu mimi siwezi itayasema kwamba wako wanatoka, hapana, wako wanakimbia. Ilikuwa wanakimbia yale maeneo directement, wazalendo na FARDC wanakava pale. Eske hii haikwambii kitu? Ingelikuwa seme wako wanatoka wanakimbia, kisha panabakia wazi, na ndo pia uje sasa uone kwamba yale maeneo surtout mavillages za mingi walikuwa naishi tu wao na wananchi kama 10 kama 5 hivi, Asilimia kubwa ya wananchi walikuwa wanakimbia kabisa, wote wanaenda ma centre ville. Unaona ma cité kama ya Peti, Kipese, Minjenje, wapi wapi wapi, ma cité za mavilaji za mingi mingi, wananchi walikuwa wanakimbilia na wanaenda kujikusanya mu centre kama vile Alimbongo. Wengine walikuwa wanaenda kujikusanya maeneo za Minova, ushaona Sake, Kibumba, unaona. Mais ile mavilaji zingine zote unakuta ziko na kuwa vide. Kwa hiyo sasa hivi administration ndo ya serikali, donc ile intégrité territoriale iko inaenda inajimanifeste. Kwa maana hiyo kukimbia kwao ndo kukimbia kwao. Ndugu zangu, kweni posés, tulizeni mioyo, acheni papara papara, kila kitu kiko under control. Serikali iko inaenda vizuri na hii hatua, na kila kitu kitakuwa kiko vizuri tu. Sasa kulingana na mapropos za Katembo, meya wa M23, unajua watu wa Goma, kwanza nawapeni pole sana kwa yote mko mnapitia. Goma, Bukavu, Minova, wapi? Tuliongea na mtu mwenye yuko Minova. Tuliongea na mtu mwenye yuko Minova juu kuhusiana na retrait ya Minova. Walitangaza kwamba watakimbia Minova. Haya, kusema kwao watakimbia Minova, bado hawajaanza kujikusanya juu kuna barabara ya kuna wapi hapa nasahau jina, barabara imekwama, hakuna moyen ya wao kupitisha maengins zao juu waende, ndio wangali wanatengeneza pale, wakimaliza wapite, wanatoka waende. Unaona, kwa sababu Minova si iko mu Sud-Kivu Minova ye, iko mu Sud-Kivu mu Kalehe nafikiri hivyo. Kwa hiyo kusema kwamba swate waje Bukavu ama waende Goma, yote hiyo inawezekana. Watapita hivi kwenda Sake, Makibumba nini, waingie Goma, ama wengine waje hivi Bukavu. Aya, Bukavu pale watachukua na namna gisi ya kuvuka waende mpaka Rwanda. Sasa maire wa Goma, kitendo cha kutenir malangages zenye ziko kinyume na communauté internationale, ziko kinyume na États-Unis, imemzalia michoko. Na kwa taarifa zingine, il paraît ou bien il aurait été arrêté na anapelekwa Rumangabo kutokana na mapropos zake zenye yeye iko nasema ziko tofauti. Kila mtu anajua que Rwanda ilikubali kutoa wanajeshi wake Mkongo. Wenye wako wanatoka tu, niwaambie, wenye wako wanatoka ni M23 RDF, Armée Rwandaise. Sasa watafanyeje? Hawawezi kutangaza officially kwamba si RDF tunatoka. Eske mliona tangazo officiel ya M23 kusema bo à partir ya leo tunaanza kufanya hiki na hiki na hiki na hiki? Mko mnaona tu wanakimbia wanaenda, wanakimbia wanaenda, wanakimbia wanaenda, na saa wanatoka si tunaingia, wakikimbia wanatoka si tunaingia, wakimbia wanatoka si tunaingia. Ndio gisi tutaenda nao pa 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 mpaka jinsi itafika tarehe 14 za huu mwezi wa 4 ambao tunataka kuanza hapa. Hakuna tena wenyewe watabakia sasa ni wale M23 Wakongomani. Tunaelewana pale? Ehe. Sasa wale M23 Wakongomani ndio watakusanywa sasa, wanawekwa kibunda kimoja, wanapelekwa cantonnement. Sasa kule ndo processes zingine zinafuata. Kwa hiyo hatuna haja ya kuzungumza na M23, hatuna haja ya kushinda tuko tunajiumiza. Oh, walisema papa, mulisikia malangages za Nangaa, alisema l'an 2026 c'est notre année des actions, notre verbe est avancer, il n'y aura plus de reculer. Nangaa huyo. Aya, leo tuambie, est-ce qu'ils sont en train d'avancer ou de fuir? Nafikiri majibu mko nayo. Nangaa c'est menteur. Nangaa ni mwongo, c'est un flatteur, mwongo wa ajabu. Eske mnajua Nangaa aliibaga franga wakati wa mashine ya vote Maelection za CENI. Alikulaga mamiliari ya madolari, mamilio ya madolari. Mashine moya ilikuwa inauzikana combien? Oh, unasahau hapa. Mashine moya ilikuwa inauzikana kama ni $20,000 hivi nafikiri. Me alitia ma surfacturation inafika mu $200,000 mashine moja. Unaona? Nangaa ni mwizi, Nangaa ni bandit, c'est bandit. Sawa. Mtu mwenye alikwambia mwenye aliganyia ma election ile tu ili ni Felix. Aya, na akasema wenye wako wana contester ile mambo ce sont des Congolais des mauvais esprits. Sawa? Watulie, rais amechaguliwa ni Felix na amepita. Sawa. Tena huyo huyo ndo aje kwambie no, haiko Felix ndio mwenye alichaguliwa, mimi ndio mwenye mtengeneza. Sasa utaamini nini? Donc yeye ndio muongo sasa. Unaona? Kwa hiyo langage yoyote yenye utasikia kutoka ku M23, ndugu yangu, acha kujitia ma stress tena. Sisi hapa stress zishaisha. Depuis tunaanza vita, tushagaelewa mchezo zamani, ndio maana hatuwagi na stress. Ukisikia oh balingia Uvira, sawa, najua nini kilitokea, kulifanyika hiki na hiki, turekipere Uvira. Oh walifanya hivi, sawa, tunaelewa jegisi iko naenda. Ndio maana na wewe pia nakutia moyo na nakutia nguvu, achana na kwamba koba data. Unaona hizi makoba data, koba data, koba data ndio ziko zinafanya mnazidi kuhangaika tu bure bure, mnateseka bure bure, mawazo mingi mu vichwa yenu. Sawa. Kwa hiyo kutoka wanatoka, tunaenda kurekipere maeneo yetu na tuko tunasonga mbele. Hilo litafanyika na liko linafanyika. Usisikie kauli yeyote kutoka kwa M23. Hata hii marangaji zenye mko nasikia sikia, oh wanatoka wanaenda kujirenforcer Uvira, wanaenda kufanya nini? Jamani, si wakuye. Tuko na bakomanda pale. Dawa ya panya iko pale. Unaona? Licha kwamba naye pia iko nataka kuwa na mashaka mashaka kusema kwamba oh tunaona biko na jirenforcer hapa, lakini yeye ni soldat, ni muzalendo. Anajua kwamba bana jirenforcer na si huku pia anajua kisi na sisi tuko tunajirenforcer. Unaona? Lakini hawezi babia ile. Unaona? Na tunajua kwamba wao wanaongeza na sisi tunaweka. Sasa ile yote ni mascarade. Hivi kuna mapigano yalifanyika maeneo ya Lemera. Hivi hapa kisi niko nakwambia saizi. Unaelewa? So hiyo ni nini? Ni kwamba wao wako munjia ya kutoka huku Maluvungi mawapi Masange, mtulie tu, mtulie. Hakuna shida yenye itaendelea pale. Unaona? Aya. Tukichukulia matamshi ya Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, hebu kwanza tusikilize Rais Felix alisema nini juu ya hili swala.
Nsake baza bakonzi ya Congo bazalaki nde bapaya, bazosalela bapaya mosala mpo baboma bana ya Congo, mpo bazwa biso na bowumbu. Makambo boza komona ezosalema na est ya mboka na biso ezali par hasard te, eza mosala ebanda kala, ezalaki na relais na kati awa. Bato oyo tozala kokanisaka bakonzi ya mboka, nzoka nde bango nde mutu bazozwa mitindo oyo ewuti kuna mpo basalaka bana Kongo mabe. Yango nasengi na bino bofongola miso mpe boyebisaka bana mboka nyonso baza vigilant. Mouvement nyonso ya suspect bokomona, ezala epai ya Congolais, ezala epai ya mopaya, bosignale yango na bakonzi, batala ndenge nini bakokende nango, de sorte que tobatela mboka na biso. Mboka na biso ezwi sikoyo nzela ya développement nango. Yango bozali komona agitation ya bato oyo ya misala mabe oyo balingaki kozala kokanga biso kaka na bowumbu. Yango bozomona agitation, mokonzi na bango nde oyo Rwandais wana oyo bozomona ndenge aza kos'agiter, azwi kipelekese, akoma kolobaloba lokola moto ya liboma.
S'agissant
Likambo mosusu ya malamu naza nango ya koyebisa bino ezali oyo nabanzi bozali kolanda masolo oyo ezali kati na biso na ba-Américain. Likambo wana ezali likambo ya motuya, boyebisaka deja bana mboka ke partenariat wana ezali po tosilisa makambo nyonso ya mobulu ya mbilinga mbilinga oyo ezalaka na Congo. Ba-Américain bakosalisa biso na misala ya mapinga to tonga armée oyo esengeli kobatela mboka na biso na bana mboka nyonso. Ba-Américain bakoya na mbongo na bango, bakoinvestir na Congo, bakotonga banzela, bakotonga ba-entreprise, misala ekomonana, bana na biso bakobonga. Eloko oyo nga naza kosenga bino ezali kaka bozala na kondima, bopesa biso makasi, bopesa biso nguya, tokoka kokende liboso na misala wana oyo tobandi, masolo wana tobandi na ba-Américain. Ezali kokende malamu, nabanzi te liboso awa tozokende basango ya kitoko ekozala, bokomona bango bakoya ebele, bakotonga ba-entreprise awa, tokosala mosala ya kotombola mboka na biso. Po banguna balingaki kaka ndenge Kongo ezalaki na pasi, ndenge Kongo ezalaki na bitumba, po bango baprofitaka, bayibaka bwanya nyonso oyo ezalaka ya Kongo, ya mabele ya Kongo, même oyo eza na sous-sol ou bien na sol, lokola biloko na biso ya agriculture, ba cacao, ba café, ba thé, nyonso bazali koyiba. Makambo nyonso wana sikoyo abuo.
Ndugu yangu, hapa utakuja kugundua kitu. Yes, utagundua kitu ambacho sio cha kawaida kabisa kwa Rais Felix. Bato oyo tokanisaki ke baza ba dirigeant na biso, topesaki bango confiance, na suka babandaki nde kotravailler mpo na intérêt ya banguna, bazalaki nde bapaya. On comprendre. Le président est la personne la plus informée na mboka. Donc ba info nyonso ya mboka avant yo na ngai tozwa yango, la première personne oyo bapesaka ye azalaka kaka nde chef de l'État. Donc il est le plus informé. Sasa mimi na wewe hatuwezi kumcontredire, hatuwezi kupingana na Rais Felix. Alianza sema depuis que hii mouvement ya baterroriste ya M23 ni bapantins, maître wabo ni Paul Kagame. Oh, watu walikuwa nasema sema hivi bakongole bo, comme vous le savez, tuko na bakongole ba esprit za bubaya juu yetu haiko ku pouvoir, donc hata pouvoir ifanye nini jambo la maana, ye kwake hata rizikaka hata kidogo, ni critique sur critique. Unasikia rais anasema watu wenye tulikuwa tunategemea kwamba ni viongozi wetu, kumbe walikuwa ni wageni wanatumikia nchi za nje. Unaona? Point ya pili, rais anasema juu ya mikataba ya Washington. Jamani, mwache kutombea mapièges zenye hazina maana. Hivi kwa nini tusikue tu bakongole tuseme bwana, tushapitia vya mingi, tushachoka na vya mingi, mambo mengi yamefanyika Kongo, tumevumilia, lakini haina. Tufanyeje sasa? Tukubali tulete mabadiliko ndani ya nchi yetu, na mabadiliko ndo haya sasa. Sawa, tumekaa miaka tokea uhuru mpaka leo, maminerais tuko nazo, manini tuko nazo, zimetufalia nini? Hebu tuambie, tuko na barabara ngapi za lami leo? Zunguruka Tanzania, asilimia kubwa utazungurukia kwenye barabara za lami. Nenda Dar es Salaam uone mabadiliko, barabara ziko zinatanuliwa, zinavunjwa za zamani, zinaongezwa jipya. Sio Dar es Salaam tu, mikoa mingine. Nenda Kenya uone, Unaweza kuzunguka Kenya mzima na usitembelee udongo, ni lami. Sawa? Ni sehemu ambazo sisi tunazitembeleaga, tunaona. Ukiangalia kisi nilitoka Tanzania Dar es Salaam mwaka 2017, nikaja kurudia tena Dar es Salaam mwaka 2000 kwa mara ya kwanza baada ya hiyo miaka tukawa tuko sasa tunapambana Kongo kwa ajili ya kuimarisha mambo mengine. 2024 nikarudi Tanzania, nilienda kuta kuna mabadiliko makubwa mno. Nilitoka Nairobi mara ya mwisho ilikuwa ni 2016, lakini nilivyorudi Nairobi 2024 vile vile nikakuta kuna mabadiliko makubwa. Nilitoka Kongo mwaka wa kutoka rasmi kabisa ilikuwa ni 2009, nikaja kurudi 2017. Lami niliacha sawa, kagodoro kenye niliachaga mupleni ya Ruzizi na nakuta kashaisha. Unaona huko, unaelewa mafenomene pale. Unatoka Kongo unaenda nje, ulirudia, ukirudi wenyewe ulikuta vilikuaga vishaisha, hakuna tena. Wenyewe unachaka kamfereji ni kadogo, leo unakuta kisha kuwa ni bonge la mfereji. C'est ça le Congo. Et alors tunapata president mwenyewe anataka atutoe mwile buumbu, angalau atuletee ewa mpya. Mewa Kongole kujifanya kuwa na akili, kujifanya ba recadrer, kujifanya ba ondreke bo rais yeye hawezi kitu tu. No, mtu anakuja kuinvestire mwinchi Amerika, anakuambia Marekani analeta dolari, atatusaidia kujenga mabarabara, kuimarisha arme yetu na maendeleo mengine. Sasa wewe unataka nini? Juu tu au kwa pouvoir, donc kwako ni problem. Oho. Sasa kuna mateka ambao walikamatwa Kivu ya Kusini na wanazungumza mateso ambao walipitia kiukweli, hao ambao huko nawaona wanasema tunapitia shida kubwa, tumeteswa mno na M23. Wakiwakuta tu mnakaa kikundi hivi, mko wawili watatu, tayari nyinyi hamna bahati, kwa sababu wanajiuliza mko mnaongea nini? Unaona? Hawataki watu wakae kikundi sehemu moja hivi wazungumze. Ah, wanajua hawa wana plan kutoroka. Unaona? Watu wanateseka mu M23. Kuteseka moja ya hali ya juu. Katika hii hali ya kuteseka, na ndio hii pia kuko ndugu yangu, sio boni ndugu yangu ya, ni Mkongomani. Nitaka kutumia neno kwamba ndugu wa kuzaliwa, sababu ukitumia ndugu wengi wanafikiri kwamba ni ndugu wa kuzaliwa. Iko Goma. Hebu tumsikilize.
Bana Rajabu, ewana huku tunateseka wana. Jambo jambo bana Rajabu, huku kabisa tunasufurire Goma, tunasufurire sana Goma, tunataka kufia mumanyumba na njala kabisa. Makazi zote hazikuwe tena, hakuna mwanatumika tena, hakuna mkongomani mwanatumika tena hikazi ya burebure huku kabisa. Banyarwanda weshajikamatia nani nafasi kabisa huku kabisa, tunataka kufa bwana Rajabu, tunatazimia tazika batoto kabisa na tena nasikia watu banaishia mumanyumba, watu banaishia mumanyumba. Mwene munatusaidia, mwene natusaidia, mutusemee wana huku tunataka kufa, tunataka ishia mumanyumba kabisa. Aba gangi banaanza ingiliana na kama una makuta manake na wanakuua. Wanaanza ingilia watu kabisa huku, wanaua watu habana kitu, kia kulomba makuta zenye hauna utumike tena unaanza shinda munyumba. Bana njo vile wana Rajabu kabisa. Bana mutusaidie kabisa, mutusaidie, mutusaidie watu basiishe mumanyumba, tusaidie, mutusemee kule, na kama kunawezi kuwa he musaada hata basi hata 50,000 basi mutu azunguluke aone kama atauzisha hata bisombe kabisa. Bwana Rajabu, huku tunasufurire kabisa, tunasufurire bwana, tunasufurire sana tena sana. Basi Mungu abasaidie nyewe muko kwe bandugu zetu wako, mutusemee, mutusaidie na shie huku tunateseka kabisa bwana Rajabu. Tukaa huku ni danger, huku ni danger kabisa, huku tunakufa sasa, ni kukufa, ni kuua watu walikia waua, kutumalizia mu manyumba, watu wataisha na manjala huku, njala njo iko nguvu huku grave.
Haya, unasikiliza hiyo hali ya watu ambao wako Goma chini ya utawala wa M23. Kisha ni sana sikiaga gisi M23 iko inajinadi aseme sie tunakuja kupiganisha tribalisme, sie tunakuja kuleta maendeleo, sie tunakuja kupiganisha ile madetournement, sie tunakuja kufanya hivi na hivi. Sana sikilizaga hivi nasikia roho inanichefuka, nasikia roho inaniuma sana kuona un étranger mwenye anaingia mu complicité na bavoyou wa moya hivi mu Congo, wanakuja kuanza kuintoxiquer public, kuanza kutia watu mu espoir zenye hawako, kufanya watu kama ni wabumbafu, wakati Goma watu wako wanateseka, wanahangaika. Usione hapa ni bapeti ba influencer ya Goma mu TikTok gisi wako wanafanya ukafika kio wako na amani. No, wanalazimika kufanya vile, hawana cha kusema, hawana pa kwenda. Unaona, ndio maana mimi nisemaga siwezi kama entité yenye iko chini ya control ya hawa na ni washenzi. Siwezi, siwezi, siwezi. Unaona, kwa sababu ukiwa pale hautasema. Lazima tukae pembeni na pale ili tupate maneno ya kuwa napatia watu ili waelewe nini ambacho kiko kinafanyika. Goma watu wako wanateseka, mtu yuko anakosa chakula yeye na familia yake. Watu wako wanashindia bui, wanalalia bui. Leo Mgoma 90% ya raia ya Goma, mtanisamee kwa hii terme, ni womba homba, ni maibobo. Si tu sasa ujikute hauna ndugu mwenye kuwa swate Ulaya, swate mumikoa mingine mwenye iko na kamwae, utateseka na watoto. Watu wanasufiri Mgoma na nikisema Goma sijasahau pia wa Bukavu, sijasahau pia wa Minova. Tumuongee na ndugu yetu ambaye yuko Minova. Kwa hiyo tuliongea kuhusiana na retrait ya M23 Minova. Eske wanatoka? Akaniambia bwana walitangaza kutoka, ilikuwa ni jana hapo ndio tunaongea naye, lakini mpaka hivi hawajatoka. Na kuamkia ile jana milio ya risasi ilisikika juu ya kujaribu kutia watu uoga, na nafikiri walikuwa wanadeplace baadhi ya silaha zao na baadhi ya watu wa kisirisiri ili wasione, lakini Minova watatoka. Sasa tuliongea na ndugu yangu mwenye yuko Minova na maongezi yetu yalikuwa kama yafuatayo.
Bakahoko bali annoncer kujiretirer Minova, hali kwa pale Minova.
Hakuna kabisa, bakahoko wako tu hapa Minova, hakuna na mtingiziko yoyote kabisa, wako tu hapa. Antuka hakuna kutingizika hata, ila usiku njo tulilala muhekaheka ya masasi mingi sana kabisa. Mpaka sasa hatuyakuwa na solution ile, hatuyajua ripoti ya ile masasi kama ni nini.
Ilikuwa na lilia ngambo gani masasi?
Minova yote, Minova yote. Donc hapa musantre yote ya Minova, hapa musantre yote ya Minova kabisa, mwaveni Bigilimani, mwaveni de la Poste, mwaveni Dilake, masasi ilikuwa mingi kabisa.
Ilikuwa ni Ilikuwa ni masase ya mchanganyiko kwamba wanajibiana ama tu ilikuwa ni mtiririko mmoja?
Bo, ilikuwa ni hali za usiku, hatuna uhakika kabisa. Juu sijui kukofondre masasi za huyu ni nani, huyu ni nani, lakini zilikuwa tu mingi. Sasa tulilamuka zilishapola mpaka sai hakuna solution fulani. Mbo bashefu njo tumesikia kama bameendaenda mu mikutano na bale bakahoko, mbo hatuyajua solution gani bametosha kule.
Me Bakahoko walisema watatoka Minova na inaeleweka hivyo. Mpaka sasa auiona movement yoyote ile yenye iko nafanyika Minova?
Kama nilikujulisha zamani kabisa, ingekuwa kwa mtingiziko wowote kama nisha kujulisha zamani kabisa.
Na Tuzungumzie kuhusiana na hali sasa ya Minova, uhalisia wa hali ya Minova. Hivi ukilinganisha avant ya Bakahoko kuingia Minova, mlikuwa mnaishi aye, na hivi gisi Bakahoko bashaingia pale Minova, mko mnaishi namna gani?
Ndiyo. Rafiki yangu, wakati yenye FARDC ilikuwa pale na wazalendo na polisi yetu ya Kongo, tulikuwa muhali ya mzuri, kila mtu alikuwa anatumika kazi zake gisi naomba, na kila mtu anafanya uchuruzi wake gisi naomba, na tunatembea saa yoyote yenye inahusika mtu kutembea. Lakini wakati bakahoko bameingia Minova, ndugu yangu, siwezi shinda na kuficha, ni batu kupelekewa mahali kwenye kujulikane, hakuna manake, njala inakuwa njo njala, hasa fimbo. Fimbo sasa papa, njo hatari. Banaume habana bahati kabisa. Fimbo zenye ziko hapa Minova ni kukupiga wakakwambia uende, manako naenda kufa. Me kusema seme bakupige na banajua kama habaya kuua, manake habakuache. Njo hali zetuko nazo kabisa, na mvuma yoyote hakuna, hakuna makazi, maisha yanakuwa magumu, hakuna mimea mashamba, watu wanaogopa hata kwenda mashamba. Ndugu yangu, tunateseka sana, ni mateso ya maana iko tu sawa vile shetani alitoka kuzima na kwa ikala kuulimwengu.
Na ukiangalia kwenye uongozi wa Kahokos ni kina nani ndo wako na kipaumbele sana? Je, ni sisi ama ni Wanyarwanda ndo wapo na kipaumbele?
Uongozi gisi sisi tunaona hapa Minova na gisi tumechambua siasa zao, habakukuya kuongoza, lakini balikuya pora mali kushitafutia kutafutia tumbu zao. Iko ta balikuya tana nia ya kusema kama bamama babaki yake bajane njo ilikuwa nia yabo, na badada benye bako banakomala basipate babwana ya kubao. Ndi.
Sasa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko inafanya jitihada kubwa kwa ajili ya kurejesha maeneo yote yenye iko mikono ya M23 irudie mu mikono ya serikali. Nyinyi watu wa Minova mnapokeaje ili swala kwanza la kusema waanze kuondoka? Nyinyi wa Minova mnalipokeaje?
Rafiki yangu, ngoja nisogee pembeni. Hivi gisi tuko tunazungumuza hapa, sie population ya Minova, sie population ya Minova, hivi gisi tuko tunaongea hapa, tunasubiri na hamu na kiu na appétit za mingi, na sai tuko tunaongea tusikia hata bombe milioni zimeanguka hapa Minova za kukimbiza babatu. Tuko na haja na souci ya kusema kama nani basoda yetu warudie. Ndiyo kabisa. Tuko na hamu ya ukombozi vraiment, basoda yetu barudie juu tunateseka, tunateseka sana ndugu, mataxes njo mingi. Ah, papa, ni hatari, ni hatari kabisa.
Hivi gisi wako wanajitapatapa kuma réseaux sociaux, wanasema wao walikuwa kupinga ubaguzi, walikuwa kupiganisha détournement, walikuwa kupiganisha nini, kunyanyasa raia. Ukiangalia eske kweli wanafanya ambacho wako nakiongea?
Bunafiki ni zile ni machui zenye zinavala ziko zinajifunika ngozi ya kondolo, lakini ni machui, ni mashetani, ni mapepo wale watu. Hakuna tangu waliendaka hatuyaonaka wanasema seme o mbo hapa gouvernement ilikuwa hapa kulikuwa kunaharibika, acha tupatengeneze, mbo tusaidie population hivi. Mbo wakati waliingia na mouvement ya franka ikakatika, makuta yote nyinalipaka taxe, banalipisha watu, banalipisha kumakasho, hatuionaka depuis banaingia hapa Minova hatuionaka circulation ya franka yabo ya kusema seme makuta tuko tunalipisha ifaidishe tena venye tuko tunaitosha hako. Hakuna makuta ni kuingia, hatu yake kama inaendaka wapi, kama inaenda kauza mateni, kama inaenda kauza masasi yabo, kama inalipaka watu, hatuyue kabisa. Tunateseka papa, ni neema ya Mungu tu njo yenye inatuma tunaishi. Na ingine ndaongeza ni shupumuzi habailipishake, lakini bowe na pumuzi wanaweza kuilipisha kusudi tu batese bakongomani. Me hakuna mabadiliko yoyote na hakuna changement yoyote na hakuna uongozi ya mupya yenye banaleta, hakuna.
Donc ni afadhali gisi serikali yetu ilikuwa pale tu.
Elfu papa.
Mara elfu.
Unasikia hizo hapo? Umemsikia wa Minova na umemsikia wa Goma. Niambie kuna utofauti gani hapo? Hakuna. Shida ni zile zile. Hii ina comprendre kwamba Goma, nisiseme Goma tu, niseme maentité zote ziko chini ya M23. Ba compatriotes yetu banateseka sana, ndugu zetu wanahangaika sana, wana shida kubwa sana kwa kila kitu. Hawa washenzi wa Kahoko, hakuna development yeyote ile yenye wanaleta, hakuna changement yote. Hapa resema nimeona kale kadada kafanyika iko chargé na finance kanaleta nomenclature kwa Busu Wangui Bukavu wanawaletea nomenclature ya mupya, mataxes za mupya, wameongeza taxes, zimekuwa kama taxes kama 300 na ngapi hivi, unaona zenye wanaleta sema raia wako. Sasa jiulize hizi taxes zenye watu wako wanalipa, redevabilité iko wapi? Rétrocession iko wapi? Kwamba tunalipa taxe, zile taxi zinarudia tena kwa maendeleo yetu. Haya, depuis anza kulipa taxi hizi hapa Bukavu, mshaona nini kenye M23 inafanya kia mupya kenye serikali haikufanya? Eske masaa longo za kusafisha barabara na omo mko mnasafisha tena? Hey, chama chetu kinaishwa nguvu. Chama chetu kinaisha nguvu. Zile zilikuwa ni mbwembwe, unaona eh? Zile zilikuwa ni mbwembwe. Kongole hawezi kubadilishwa kwa na mgeni. Sasa huko mgeni unakuja na zile mbwembwe zako, mauaji nini, watu watakuogopa kwanza, baadaye wanakusoma na kuelewa, mbona huyu bwana anaeleweka tu huyu, mbona mchumba huyu tayari. Unakutia musystème, unaanza kula rushwa, Unaanza détourner, unaona maziwa, tayari ulikuja na rigueur yako, sema oh, si rushwa hakuna. We bapesere ya M23 wako wanakula maraporo barabara kama kawaida, ushaelewa? Donc hawa watu ni wezi, ni majambazi, hakuna tofauti yeyote yenye wataleta pale aseme juu ya maendeleo. Na kisa hivyo nawaambia mwizi akwagi na jenga hii mataxe manini maimpôts tusa wako wanachukua wanakula ziwanufaishe wao na Rwanda, na raporo yote iko inakwenda Rwanda. Unaona, sasa usisikize mtu anakutia maneno M23 na ukasikia maneno yao ukafikiri kwamba sasa wako na sheria. Hakuna raison hata kidogo nyiko kwa M23. Sawa. Huko unasikia baadhi ya wapoliticien Kinshasa banakuletea malangage. Bon, nilikuwa namsikiza, nilimfuata Jean-Louis France Kuzeka. Bon, c'est un gars ambaye anakuwa niko na mheshimia sometimes yue ni intellectuel, kuna mafaçon zake za kuréfléchir, mais quelquefois aussi anajionaka ke iko plus intelligent que les autres. Sasa ile ndio problème. Kama unajiona juu unaongea français ya mzuri, sawa, français moya ya mzuri ya kusomea, ulisomea, unaongea français, unaongea anglais ya bien, mais unajua ke uko intelligent ke wengine, ça devrait être kwamba kama ulisoma mesoma juu ya manufaa ya taifa. Mais huko unaona bapoliticien yani ya Mkongo, bo soi-disant ba politicien, soi-disant ba analyste, tout ça politique, kuanalyser neno tu il faut anze kutafuta ma vitu vimoya venye viko très loin na réalité yenye iko mwinchi. Unaona? Très loin. Tukizungumzia swala la soudanisation, bon, nisha expliquer hilo swala, sitaingia sana. Tukichukua swala la frustration, uko frustré, eh? Umechukizwa na uongozi tu sa tribalisme, sijui détournement. Hebu niambie nchi yenye hamna détournement mu monde ni nchi gani? Nchi yenye hamna rushwa mudunia ni nchi gani? Insécurité même aux États-Unis kuko insécurité, batu wanauliwaga na risasi hadharani États-Unis. Mavols tena vol ziko bien organisé ziko mu États-Unis, magroupe za bamafia zenye ziko na financement ya mkubwa Macartel ziko mu États-Unis, Au Congo. Donc bakongole si hatuwezi kuwa baange kwamba gouvernement iko 100%, 100%. Non, non. Et aussi Congo tuko na problème moja parce que kila mtu anajifanaka ni intelligent. Sasa il faut kuwa intelligent wa nation ambaye ni une fois unaingia mu manyanga manyanga, unakamatwa, unaswekwa ndani et c'est fini pour toi. Ili ndio itatupatia akili nyingine ya kuréfléchir au-delà na imagination yenye watu wako nakuwa nayo. Batu biko bana offenser chef de l'État, maoutrage kuma établissement public, les gens disent de n'importe quoi, unaona wanapita kuma media et bana baacha tu hivyo, laisser aller. Bon, c'est ça la démocratie, mais quelquefois aussi la démocratie il faut kuwa napangilia. Unaona, nchi zote zinaendelea mwi dunia kunakuwa kwanza kuko imposition ya régime. États-Unis iliimpose kuingia muvita na Iran, haiko seme ni ba Américain wote ndo walikuwa 100% ndo walivote, mais ni selon logique ya gouvernement en place iliona no, tuko na kila sababu ya kufanya hiki juu ya intérêt ya nchi yetu, et voilà balingia. Naona na sisi tuko na intérêt ya kusema on va commencer à stopper kila mtu mwenye atakuwa na tenir mapropos zenye ziko zinaonekana ke zina défendre rébellion, zina défendre Rwanda donc kamata itia ndani. Na hivyo mwenye nasema uko frustré nini, maarrestation za siku arbitraire, ok, on s'en fout de cela. Unakamatwa tupo, si tu ne veux pas, tu quittes le pays, va toi. Basi tuseme mu pays sa Congo bapoliticien sa vile 50 bakikimbia nchi, tunapoteza nini? No, kamata bapoliticien 1000 politiciens bakimbie pays, utapoteza nini? Hatupotezi kitu, no? E sasa okay, kamata 10,000 politiciens ikimbie Congo, tunapoteza nini? On a perdu combien de gens? Des milliers balikufa mwi vita, unaona? Mais le Congo existe toujours. Et alors tukuwa tunaangalia vitu gani ya kufanya. Naona na nachukua muda mrefu, lakini inakuwa iko inakera Wakongomani. Tusikubali tena kuyumbishwa. Hii ni temps ya sisi sasa kuweza kusimama na kuangalia maintenant qu'est-ce que nous devons faire pour que notre pays itoke mwile boumbo tozalaki na ngokala tokoma kaka batu tuheshimike na sie sasa, tuachane na ujinga ambao ulikuwa zamani. Aya, tuishie pale, tukutane majira ya saa 9.